Hatimaye Kajala Masanja kubadilisha ukoo kwa sababu ya mapenzi. Bwana bwana, noma sana, noma sana. Sasa wakati tunashuhudia maajabu mengi yanayozidi kujitokeza kwenye penzi la Rajabu pamoja na Kajala, hii hapa ni kubwa nyingine. Jana ama juzi hapa tulikuwa tunashangazwa baada ya kuona Makonde amekubali kuingia kanisani. Sasa watu wakajiuliza pia kwamba jamani, hili penzi hili we Makonde ni aje? Asa bwana, leo hii hapa ni kubwa nyingine. Najua pia ulijiuliza sana baada ya kuona Makonde ameingia kanisani. Bana, mama mtu kakaza ile kinoma noma kwamba sasa hivi ni chechi tu bro. So hiyo yapo imekuwa ni moja kati ya story kubwa pia ambayo imewashangaza watu wengi sana. Hii hapa ya leo je, noma. Unatazama Hot Chamber kutokea wapi sasa hivi? Una enjoy kama mimi ninavyo enjoy kutokea wapi? Kama ni TZA Tanzania itakuwa fresh sana. Out of TZ, kama ni +254 Kenya nitafurahi kinoma noma kinaandikia ujumbe wako hapo. Uganda ni aje? Bila kusahau wanangu Burundi kule pamoja na Rwanda. Unaweza kuniandikia ni jumbe zenu pia. Tanzania niko na wanangu Zanzibar. Bana, so sitaweza kutoa sharoti zangu kwa wote, lakini naamini kile ambacho nyinyi mnakifanya. Rock City ni aje, bila kusahau Tanga City Mwakinyoni pale. Bana, noma sana. Sasa shughuli imeanzia hapa. Moja kati ya story ambayo leo imenifanya na smile sana ni kitu ambayo inaendelea kati ya Kajala pamoja na Harmonize. Siku zote tumekuwa tukifahamu kama Kajala Masanja ndio ukoo ambao unafahamika, yani ile Masanja. Sasa tulishuhudia Diva the Boss kutokea Wasafi FM pale akibadili ukoo na tukaona kama vitu vya ajabu hivi. Alichange pia ile malinzi aliyokuwa anaitumia akasema hatumii tena, amechange kwenye vyeti vyake, sijui ameapa mahakamani na vitu vingine kibao. Kwa maana hiyo ukoo wake yeye ni ukoo wa mume wake bwana Abdulrazak au vipi bwana? Sasa haya ndio mapenzi bwana, siku hizi kama India tu au vipi? Asa wakati nakupanga hapo naweza kuniambia pia mara ya mwisho kwenye mahusiano yako kitu gani kikubwa ambayo walibadilisha mpaka leo una enjoy ama unajutia kuifanya? Bwana, kuna watu wanachange ukoo huku. Hapa ningeni sema hivi kimazingira, nafikiri huwa inategemea pia na ukoo. Kuna baadhi ya koo mwanamke akiwa ameolewa of course, yani ile kufunga ndoa kabisa, nafikiri huwa anatumia jina la ukoo wa mume wake. Ndio maana kuna watu unakuta ukoo wake ni kama hivi Kajala Masanja, lakini baada ya kuolewa na Makonde unakuta ile Masanja imetolewa, ameanza kutumia jina la ukoo wa kwa mume wake. I think nimeshuhudia baadhi ya koo zimekuwa zinafanya hivyo, lakini leo Kajala Masanja anatujuza hii hapa pia ameweka kwa ajili ya usalama wake. Ameona kila kitu kama anabadili Harmonize tu bwana. Harmonize mara kabadili dini mara nini, alafu mama mtu yeye katulia tu. Sasa nakusomea alichoandika Kajala, tena hajapepesa macho. Anasema hivi: kwa jinsi ninavyompenda huyu mwamba Makonde, toto la Kimakonde, anasema sio dini tu ambayo inabadilishwa, hata kabila nitabadilisha. Sasa je? Noma sana, noma sana, noma sana. Nimefurahi sana leo, usiniulize kwa nini, japo hali yangu haiko poa, bafua bafua za kutosha, niko na mafua za kwenda tu, lakini naamini una enjoy pia kwa hiki ambacho mimi nakujuza sahihi hapa. Ungenijuza tu bila mbaya, ni hapa sio kwa hila wala nini, unaambia pia kwamba yoya, mimi nilikuwa na mwanamke wangu bwana alibadili jina. Nguvu kazi itumike bwana, hata kwa energy. Nafikiri ni nguvu ya mapenzi hapa inaongea. Sijui ikitokea time Makonde na Kajala wamepigana chini itakuwaje hiyo siku. Siombei, naweza nikachezea vichambo fulani vya kwenda hapa. Bana, hivi ndivyo alivyotujuza Kajala Masanja kwamba kwa namna ambavyo anampenda mwamba yuko tayari kuchange dini yake, na si dini tu, nafikiri dini ni Makonde ndio tumeona kama ananyapia nyapia hivi kwenda Ukristoni. Yeye anasema yuko tayari kuchange ukoo. Mtoto wa Kimakonde kapenda. Naona pia Kajala sasa hivi kachanganyikiwa. Bana, Kajala amejikuta anarudi utotoni, anasema shakutana na maswali ya kuulizwa pia kwamba ulikuwa wapi muda wote wakati mimi nateseka. We boy, sahi hapa. Afu kuna zile picha unaonyeshwa kwamba huo utotoni ndio mimi hapa sasa. Hiyo time uko na vumbi la kutosha, unauliza ungenipenda kweli eh? Sijui kama Kajala angempenda ule Makonde alikuwa chinga kipindi hiyo. Bwana, Sasa hivi Makonde amemfanya Kajala amekuwa mtoto mdogo. Kajala anajiona kama yeye ndo kazaliwa na Paula hivi sasa hivi. Bwana bwana, noma sana, noma sana, noma sana. Sema mimi ni sign out sahihi hapa kwa kuwa nimekujuza kile ambacho unatamani kukifahamu. Tumeenjoy pamoko, unaitizama Hot Chamber. Mimi na sign out sahihi hapa. I will be back baada ya dakika 3 tu.